Kwa jina naitwa Ashura Machombe, mjumbe namba shina namba 8 Mponda. Hapa nilipo ni kwa raia wangu, anaitwa mwenye nyumba anaitwa Sefu Mzuzuri. Na hiyo hapo mnaiona ni familia yake. Kusema ukweli, hali yao kama mnavyoiona, yani ni raia wenye hali duni. Wanaishi hivyo kwa misaada. Hapo nilivyoona hivyo vyakula walivyochambua chambua, kuna watu wanajitolea madukani wanawapa, hata mavazi watu wanawapa, hadi hiyo nyumba wanayokaa ni msaada ya watu wa kanisa, hadi choo hicho hapo wamejengewa tu, wafadhili wanajitokeza, ndo hali yao. Kama huyo mtoto wa kiume aliyosimama hapo anaitwa Hamisi, na yeye huwa anajitahidi kujitafutia, wanapewa msaada. Kuna mwingine kipofu yupo hapo hapo, hao wote yupo yule kule nyuma ya yule.
Ameenda
Hao wote wanasaidiwa kusema ukweli na raia wema. Baba yao naye hivyo hivyo hali yake sio mzuri, anaokota okota makopo, machupa. Ndo hiyo ndio story yao.
anaokota machupa maeneo gani?
Anatembea tembea humu kwenye nani, majalala wapi mitaani, anaokota machupa anaenda kuuza.
Okay, na wameishi hapa kwa miaka mingapi mpaka sasa?
Kwa kweli hapo wameishi muda mrefu, kwa sababu hata mimi nilivyohamia nimewakuta walikuwa na nyumba tu hapo ya nani, ya manyasi. Juu nyasi, chini nyasi. Kwa hiyo hata mnivyoona na nini, sababu ya raia tu hapa kwa huruma. Na hiki kiwanja alinunua mtoto wao wa kwanza, alikuwa anafanya kazi kwa Mselemu. Ndio akanunua hiki kiwanja, lakini yeye mtoto ameshafariki. Kwa hiyo ndo wapo hapa.
Okay. Tukiwatazama tunaona ni binadamu ambao wanahitaji mahitaji ya asubuhi, mchana, jioni, chakula. Wewe ushasikia ratiba zao?
Ni kweli wanahitaji msaada huo na ratiba zao ndo hivyo. Kama siku hawana kitu wanapita tu kuombaomba kwa majirani, na kama wao wenye maduka waliojitokeza wanafadhili. Kwa kweli huo ndo msaada wanaotumia. Wanasaidiwa tu na wenye maduka na ni majirani wa karibu.
Lakini wakati hayo yanatendeka, inasemekana kuna watoto hapa wa kiume ambao wanatendewa mambo ambayo hayafai, kulawitiwa, kuteswa. Hayo wewe umeyasikia kama mjumbe?
Nimeyasikia ndio. Nimeyasikia na ushahidi ninao, sio mara moja sio mara mbili. Mpaka kesi ya mwisho tulishiriki mimi na mwenyekiti wa mtaa na nani walinzi shirikishi, tukalifanyia kazi kama miezi 6 iliyopita. Naona sasa hivi sijasikia tena.
Hiyo kesi ya miezi 6 iliyopita ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa inahusu hiyo kulawitiwa
Kwa nani?
kwa huyo mtoto wa kiume anaitwa Hamisi.
Ambaye yuko wapi kwa sasa?
Huyo hapa.
Ah, jamani. Pole Hamisi. Lakini kwa sasa hivi vipi utaratibu ukoje?
Kwa sasa hivi kutokana na hivyo vitisho tuliompa huyo mtu wa mwisho, naona sasa hivi kama sijasikia lolote, ila kuna dada yake.
Alikuwa ni nani?
Yaani huyo hata kwa jina simjui.
Anaishi wapi?
Sijui alikutana wapi huyo, alipotea kama siku 3. Tukamtafuta ndo akasema kuna mtu alimchukua. Na dada yake naye huyo hapo, naye anafanya kazi ya sema si kujiuza rangi 3.
Huyu hapa mweupe.
Huyo hapo.
Nitaongea nao wote. Naanza taratibu. Sasa kati ya hapa nani ni mama mwenye nyumba anaye act kama mama? Nani hapa?
Mama mwenye nyumba ni huyo hapo.
Ambao ni mama yao kivipi hao wengine?
Amewazaa.
Kwa hiyo wanaishi hapa na mama yao mzazi.
Na mama yao, na baba yao mzazi.
Mtazamaji wa Mai TV, kilichotuleta hapa yako mengi, lakini nimeongozana na mwanaharakati. Nyanyuka, nyanyuka, nimeongozana na mwanaharakati. Naomba jitambulishe.
Kwa jina naitwa Magdalena Emmanuel Mzirai.
Ni mwanachama wa Tanzania One,
Ni mwanachama wa Tanzania One, lakini pia ni mwanaharakati.
lakini pia asante, nimeongozana na wana Tanzania One wenyewe. Karibuni, jitambulishe.
Mimi ni kiongozi wa Tanzania One Taifa, ambapo leo tumefika hapa mahala panaitwa Mbagala Charambe kusikiliza na kushuhudia wenyewe, kwa sababu taasisi yetu ya Tanzania One inafikika na inasemea kwa yale yote ya Watanzania haswa wenye uhitaji. Kama hapa tulipofika leo hii, tumekuta ndugu zetu ana uhitaji, tukasema si vibaya kufika, kuona, kushuhudia, kupokea changamoto zao na kuziwasilisha mbele ya serikali ya huruma ya Mama Samia, kwa sababu Mama Samia ni rais wa wote, anafikika, anapokea ushauri, anasaidia watu. Na sisi kama taasisi ya Tanzania One tukasema hii ni mojawapo ya kero ambayo ni jamii imewafikia, na Mama Samia na serikali yake ya huruma iweze kunyosha mkono wake kuwafikia hawa walengwa. Asante.
Naam, nashukuru. Kwa majina naitwa Ashraf Kambenga, ni katibu wa taasisi ya Tanzania One. Kikubwa tumeumizwa sana na taarifa hizi kwa sababu tulizipokea kwa haraka, lakini tukasema hapana, tusipoteze muda, wacha tufike kwa ndugu zetu hawa tuweze kuona ama kusikia hasa zile changamoto ambazo tumezisikia tu kwa njia ya simu, tuweze kushuhudia. Ila kwa kweli inasikitika sana. Binafsi nimeumia, ukiacha tu kwa maelezo ambayo tumehadisiwa na mama yetu mjumbe hapa, lakini pia hata mandhari yao pia yanaumiza sana nikitazama familia, hali zao. Kiukweli ni familia ambayo inahitaji msaada wa hali ya juu, kuanzia mazingira wanayoishi, chakula, mavazi. Kwa hivyo inaumiza sana, lakini nashukuru kwamba Tanzania One tumefika, taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kumsemea Mheshimiwa Rais, lakini pia ipo kwa ajili ya kusaidia jamii katika changamoto za hapa na pale, ikiwemo kama za aina hii, changamoto ambazo labda ngazi husika hawazishughulikii kwa wakati. Sisi tunaamua kufika ili kuweza kuwakumbusha labda majukumu yao, labda wawape msaada wa aina gani. Kwa hivyo tumefika hapa ili tuone namna ya kuwasaidia ndugu zetu hawa, aidha kimawazo ama kufikisha swala hili katika sehemu husika. Tunaamini serikali ya mama, serikali ambayo ni serikali sikivu zaidi, serikali sikivu sana. Tunaamini kwamba watasikiliza hii kero na ikiwezekana pia tuna uhakika kwamba msaada utapatikana. Hivyo msaada utakapopatikana, nadhani tutarudi tena hapa ili tuweze kuona namna ya kuwasilishia msaada wao. Lakini hizi taarifa hatutaziacha bure, tutahakikisha kwamba tunapambana kwa jasho, kwa damu, tuhakikishe kwamba ndugu zetu hawa wanaepukana na changamoto hii. Naam, nashukuru sana.
Asante. Nitakuonyesha wanapolala, chakula kinapikwa wapi na kukuambia histori nzima kwamba wanaishije na imekuwaje kijana akabakwa katika mazingira gani, nani aliyefanya unyama huu hapa. Usiondoke. Ujambo, mambo
Freshi.
freshi? Unaitwa nani?
Hamisi hapa.
Hamisi. Hamisi, kwani ilikuwaje Hamisi? Mbona napata mawazo? Ilikuwaje? Eti mpaka akakuita akaenda kufanyia vitendo visivyofaa?
Na
Jamani, ni nani huyu?
ndio wanamtaga Roja.
Unamwita Roja.
Ndio.
Roja anakaa wapi?
Anakaa kule.
Nikisema unipeleke utanipeleka kweli? Kwa gari au kwa miguu?
Kwa miguu.
We ni mbali sana.
Samba.
Ilikuwaje kwani mpaka ukaingia kwenye mtego huu? Alikuambia nini? Alikuahidi nini? Hebu niambie.
Ndio tu kama nguo,
Alikwambia atakununulia nguo?
yani nguo. Nguo.
Nguo. Ukakaa kwake siku ngapi?
Siku 7.
Tume. Alikuwa akikufanyaje hizo siku 7? Unajua alikuwa anakuonea? Wewe unajua?
Nini mapenzi.
Mapenzi, kwani wewe ni mwanaume au mwanamke?
Mimi mwanaume.
Huyo ni mwanaume Roja au mwanamke?
Yule mwanaume.
Kwa alikuwa anakuingilia kinyume na maumbile. Kashafungwa huyo Roja au yuko wapi?
Iko nasikia iko kule kwake kule.
Bado hajafungwa. Kwani mjumbe hamkwenda polisi?
Alipelekwa polisi na Akaongelewa, akaonywa, na kuna kipindi
Sasa anaonywa nini mtu kafanya kosa kama hili? Eti mwanaharakati.
akawa na
Kwa makosa kama haya mwanaharakati analia. Njoo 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 uongee. Anaonywa na nani? Chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nani kasema mtu anayefanya vitendo kama hivi anaonywa? Eti
Hapana, huyu anatakiwa achukuliwe sheria, afungwe. Saizi anatakiwa awe yuko ndani, sio uraiani.
yani huyo anayemsema na yeye pia akili zake sio mzuri. Na akili zake pia sio mzuri. Ndio tukatumia vitisho hivyo, na aliugua hadi babake alipata mshtuko akafariki, na yeye mwenyewe aliugua sana, na sasa hivi hata haonekani, sielewi kama yupo au hayupo. Sijamuona.
Mtatupeleka huko anapokaa?
Mimi kusema ukweli nilipokaa sikujui, ila aliitwa tu. Aliitwa, sijui mwenyewe ndo anakujua.
anakujua. Anakaa wapi? Serikalini?
Pale pale serikalini.
Si anakaa mwenyewe peke yake, anajitegemea. Basi wewe ana akili timamu.
Hajitegemei, anakaa na mama yake.
Anakaa na mamake.
Babake amefariki, sasa hivi yupo na mamake. Yaani kama amechanganyika.
Mjumbe unatetea au mbona sikuelewi?
Hamna, sitetei. Hapana, sitetei, naongea ukweli tu.
Eti Tanzania wale mjumbe mnamuelewa? Njoo njoo, samahani. Yaani leo mdahalo hapa pa.
Mi mjumbe, kwa upande wangu kidogo unaanza kuwa na mashaka na wewe, kwa sababu kama serikali ya Mama Samia ya huruma na katiba ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza kwamba kikao cha kwanza cha CCM na mwanachama atatambulika ni kupitia kikao cha shina.
Mwenzangu.
Sasa wewe mjumbe ndio una dhamana ya rais kusimama, na rais ni mwakilishi wa Watanzania wote, na leo hapa Tanzania One tumefika kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, ambapo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ndio anasimamia serikali yake ya huruma. Sasa anavyoniambia kwenye haya maelekezo yako kwamba mara humjui mara unamtambua, sisi unatupa mashaka. Tunaomba utupe ushirikiano wetu, ndugu yetu kaka Hamisi aweze kupata ufumbuzi.
Kusema ukweli mimi huyo naongea ukweli, yani sifichi. Huyo kaka mimi nilikuwa simjui, ila babake ndo alienda kumuita huyo mzee, babake huyu. Ehe, ndo akamleta pale kwangu. Tena alikopo mimi, marehemu mume wangu na wengine.
Oh, pole.
Ehe, ndo wakaja na wazazi wake, hadi babake ndo kama nilivyokuambieni mpaka nani mshtuko akapoteza maisha. Kwa hiyo yule kaka sielewi alikuwa naye amechanganyikiwa, sijui sielewi kama ni bangi au nini, lakini akili zake pia sio mzuri.
Mbunge nitarudi. Sijakuelewa vizuri. Ulivyoingia ukaishi naye hizo siku 7, ulivyoangalia mazingira, huyo Roja anaishi peke yake au anaishi na mama yake?
Na mamake mzazi.
Basi mjumbe mkweli. Na mama yake mzazi alikuwa anasemaje sasa akikuona yuko ndani? Mama yake mzazi na Roja.
Afa akasema sijui nini sijui nini. Akamwambia aache tabia.
Wewe ili uridhike unataka Roja achukuliwe hatua gani? Za kisheria. Unahisi amekukatili, amekunyanyasa au amekufanyia vitendo viovu? Unahisi hivyo?
Ndio.
Na sio Roja peke yake, kuna mwingine alikuwa pale jirani yangu.
Ndio.
Huyo baada ya kugundulika kama amemchukua huyu, manake alipotea. Alivyogundulika kama huyu aliitwa na huyo kaka, mimi nikaenda pale kwao. Nilivyoenda kwao yule kaka kurudi. Akawa ameenda si Mwananyamala si Manzese. Kwa bahati mbaya yule kaka sijui akapata akafanya vitu gani, sio alikuwa mwizi sijui nini, akapigwa akauawa. Kwa hiyo hatukumuona tena, na mke wake alikuwepo na yeye akahama. Amehama usiku kwa kutoroka, mimi hata sikuonana naye.
Kwa mdogo wangu hapa amewahi kuchukuliwa mara ngapi?
Yaani huyu hapa nilivyofahamu mimi kuna mara kama mara tatu, mara nyingine nimeenda kumchukua mimi mwenyewe za KM. Ametafuta wiki nzima hajaonekana. Kuna mwanangu alikuwa anafanya kazi kule Tigo. Ndo akamuona sasa wanaondoka nani kwenye kazi zao, akamuona pale za KM anahangaika kama amevurugwa hivi. Ndo akanipigia simu. Nikanyanyuka mimi mwenyewe na mkaka mmoja pale, ndo tukamfuata kule za KM. Nikamrudisha. Hiyo haijulikani alienda wapi, ila nilimkuta kule za KM uwanjani.
Sasa hii anachukuliwa leo, kesho anarudi, anachukuliwa leo, kesho anarudi. Mjumbe, wewe ndo mlinzi wa mtaa. Mnamlinda vipi?
Anaonekana kama anachukuliwa, ina maana anafusiwa, sio kwa hiari yake. Wewe unamlinda.
Ndio hivyo, mimi mara mwisho niliripoti kwa mwenyekiti, ndo katika kuyakemea, kutangaza, naona hayo matendo sasa hivi sijayasikia. Sasa hivi sijayasikia.
Mtazamaji, haya ndio maisha ambayo kila siku, kila kukicha tunataka yaboreshwe. Kuwe na ulinzi wa watoto, watu wazima, na kadhalika. Hali kama hii kwa kweli inakatisha tamaa sana sana. Inasemekana kwamba rafiki yangu hapa pia, ngoja niongee na wazazi, walezi wake.